Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari ya saizi wapendwa. Huu ni msikiti upo hapa katika kijiji cha Mkula, wilaya ya Kilombero, mkoani Morogoro. Ni msikiti ambao kama mnavyoona unahitaji ujenzi. Kwa hiyo yoyote yule ambaye anapenda kupata fadhila, basi tunawaomba tujengee msikiti wetu huu. Huu msikiti ni wa makuti na upo eneo ambalo ni katika kijiji na wakazi wake wapo watu wengi, na leo ni siku ya Ijumaa ndio watu wametoka msikitini. Bana, kwa hiyo tunakuombeni ndugu zangu muweze kuchangia msikiti huu kwa hali na mali, wapate sehemu nzuri ya kuswalia. Kwa hiyo inshallah, kwa ajili ya Allah tunawaombeni mtutazame kwa huruma juu ya msikiti huu. Leo nimebahatika kupita hapa na kuweza kuswali swala ya Ijumaa. Ni Ramadhani, Ijumaa ya mwisho mwaka 2022. Ni mimi mtumishi wenu Rashidi PILINGU. Hapa tuongee na baadhi ya waumini.
Hamisi Mbulu kutoka kijiji cha Mkula, msikiti wa Makuti, Masjidil Haq Islam. Mahitajio yetu hapa ni msikiti tujengewe, kwa sababu hali ya msikiti wetu ni dhaifu na wananchi waliopo hapa ni wengi, lakini wanahitaji kufanya ibada. Ibada tunafanyia mahali dhaifu sana, panavuja hali kama mvua ikinyesha. Kwa hiyo tunahitaji mahitajio yenu wafadhili popote duniani mlipo kwa kutujengea msikiti. Tunaomba mje mtujengee msikiti huu wa Masjidil Haq Islam Mkula, wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro, Tanzania.
Sisi ni waumini wa msikiti huo wa Makuti. Tunaomba tujengewe msikiti. Msikiti wetu mbovu, unavuja, mdogo, waumini wanashindwa kuswali kwa sababu msikiti mdogo. Tuko hapa Mkula, wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro.
Kama ndivyo mlivyoiona, hicho hapo ndio choo ambacho kimekuwa kikitumika kwa muda wote, lakini baada ya kuona hali ni ngumu, basi wanakijiji hapo kichoo hichi wakaona wabadilishe, wajenge choo kingine ambacho ni hiki hapa kidogo cha matofali. Hii ni kuonesha nia kwamba wako tayari katika kuweza kujisaidia kwanza wao wenyewe. Kwa hiyo wametengeneza kwanza nguvu yao kwa kuandaa choo kile pale kidogo, badala ya hiki ambacho ni choo cha dhaifu zaidi cha zamani cha udongo makuti. Kwa hiyo kutokana na hatua na nguvu ni kidogo, hali si nzuri, ujenzi wenyewe unasuasua. Kwa hiyo huu ni msikiti ambao ndio unaotegemewa katika eneo hili la kitongoji hiki cha maeneo ambacho kina wakazi wake kadhaa ambao wanategemea kuswali pale. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, huu ndio msikiti ambao tumewaambia unaitwa msikiti wa Makuti hapa katika kijiji cha Mkula. Nimefika hapa na ndio msikiti wa Ijumaa, tumeswali hapa. Kwa hiyo msikiti mdogo, eneo letu ni kubwa sana hili. Eneo ni kubwa, wamenionyesha wenyewe. Bana, kwa hiyo tunakuombeni ewe Muislamu popote ulipo, usipitwe na kheri hii. Toa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kuchangia ujenzi huu wa msikiti. Kuchangia ujenzi wa msikiti ili msikiti wetu ujenge. Itakuwa kheri kubwa sana kama utatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ili kuweza kufanya huu msikiti uwe mzuri wa kisasa mkubwa. Bwana, tuchangieni kwa ajili ya hili. Kwa hiyo nimeona mimi baada ya kuswali hapa nikaona nisiondoke bure, nichukue hii taarifa yao na niweze kuifikisha kwenu nyinyi ambao mnaotazama taarifa hii popote mlipo duniani. Na huyu hapa ndio imamu wa msikiti huu, anaitwa Bwana nani? Bwana Isa, eh? Sawa, asante sana. Huyu ndio imamu wetu hapa katika msikiti huu. Kwa hiyo inshallah tufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atawalipa kheri. Na wale ambao watapenda kutoa michango yao, basi tunapenda wasome namba hizo ambazo zinazoonekana katika display. Bwana, tupate kuchangia katika sadaka hii. Na katika kuchangia jambo hili kutakuwa na namba. Huyu hapa ni mweka hazina ambaye ni msimamizi wa michango, yeye atataja namba ya simu ambayo utaweza kutuma popote ulipo.
Namba ya simu ya mweka hazina ni 0787 088019. Jina ni Shaibu Khamisi Mbulu.
0
0787 0 880 19.
787 0 880 19
Jina ni Shaibu Khamisi Mbulu.
Ni 0 787 088 019. Kwa wale ambao wako nje ya Tanzania wanaotumia Airtel kama Tanzania, kama nchi vile Kenya, Rwanda, Burundi, ambao Airtel Money ina operate moja kwa moja, utaanza na namba ya kujumlisha 255787088 019. Na bango bazana kuna na Kongo na nimero na biso plus 255 787 08 89. Tunakuombeni ambao mko katika maeneo ya nchi kama Rwanda, Burundi, Kongo, ni namba hiyo ambayo mtaweza kuitumia. Mwenyezi Mungu atawabariki. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.